Naam, tuko na shabiki wa timu ya taifa Tanzania, lakini nataka pia nimpe fursa aweze kuzungumza, atoe tathmini yake hususan kuelekea mchezo wa leo. Japokuwa tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania takriban michezo mitatu ameweza kupata matokeo. Je, siku ya leo wanaweza kwenda kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Ngoja tumpe tathmini shabiki au mdau wa michezo ambaye yeye ni miongoni mwa watu waliofika katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Bwana, mambo vipi brother?
Poa poa.
Kwa majina?
Naitwa Mfaume Hamisi.
Okay, naomba nipe tathmini yako sasa kuelekea mchezo wa leo. Tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania imeweza kupata matokeo michezo mitatu. Je, unahisi leo wanaweza kwenda kupata matokeo katika siku ya leo?
Performance ni nzuri kwa timu ya taifa kwa sasa hivi. Asilimia ya timu ya taifa kupata matokeo ni iko juu, iko juu. Kwa matokeo kupata kwa timu ya taifa ni uhakika, sababu timu iko katika mpangilio mzuri na inapaswa kweli timu ipate matokeo mazuri. Na uhakika kwa timu ya taifa kupata matokeo.
Okay. Je, unahisi labda hizi hamasa mbalimbali ambazo zinaendelea ikiwemo Mheshimiwa Rais kutoa ahadi ya kwamba kila wanapozidi kushinda wanazidi kupewa kitita cha pesa. Je, labda hizo ndio zimeongeza hamasa kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania? Kwa maana tumeshuhudia misimu kadhaa iliyopita nyuma timu ya taifa ilikuwa inashindwa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali kama hii.
Ni sababu mojawapo, kwa sababu hamasa hii anayotoa Rais Mama Samia inawapa motisha mkubwa sana wachezaji pamoja na mashabiki nao kujitokeza, kwa sababu kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa. Nayo inawapa confidence na inawapa hamasa, kwa sababu kuna chochote kitu kinachopatikana kwa sababu ya timu kama timu. Hiyo nayo ni sababu nzuri na ni sababu mojawapo ya timu ya taifa kufanya kazi, kucheza mpira kwa nguvu, kwa bidii kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana. Haya.